Ni nchi ya Wakenya, na sisi tunasimama kukuangalia ukifanya mambo ya kiajabu ajabu. Ukienda kule kwetu Western una sign MOU kwamba utatuletea maji. Ukiingia Kiambu unasimama unasema kwa miaka 5 sasa wamewatengea shilingi bilioni 100 kuwapa maji na barabara. Ukienda Thwake kule Makueni unaenda kusema tutakuja, tutafanya, tutatengeneza, tunaahidi. Na huko kwako unafanya. Na sisi tunajua mali ya Wakenya si mali yako, si mali ya jamii yako, ni mali ya wananchi wa Kenya. Ndio sisi tumesema serikali Mudavadi na Wakenya wote wenye nia njema, we shall uphold human dignity, equality for all, development for all, and we shall not marginalize any Kenyan on account of any reason whatsoever, howsoever. Hiyo ndio msimamo yetu, na Wakenya wanajua. Wakati Raila na sisi tulisema tarehe 1 mwezi wa 10 mtoto wa Kenya, ilikuwa mwezi wa 9, anaanza kusoma bure. Mkaiga, mkasema nanyi mtoto wa Kenya atasoma bure kutoka January. Iko elimu ya bure. Sasa hata viongozi wakitembea, wazazi wanatafuta wanatafuta kama wanawinda swara, kwa sababu mtoto anaenda shule fees 54,000, 60,000, wapi elimu ya bure? If you can lie to the people of this republic, you do not deserve even to be a village elder. And the most honorable thing we expect of you is to vacate the seat of power and go home and do what we know you do best. Hiyo wenyewe mnajua. Kwa hivyo leo hii ndugu zetu wa Ukambani, hamuko peke yenu, mko na Wakenya wote. Kutoka Vanga mpaka Lokitaung tuko pamoja. Kutoka Liboi mpaka Malaba tuko kitu kimoja. Tunataka usawa, tunataka haki, na tunataka kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya badala ya kuvumilia kuwa Mkenya. Hiyo ndio tunataka. Hakuna mambo ingine. Msimame imara, msimame gangari, sisi hatubanduki. Na wale prophets of doom ambao kila siku sambaratika, oh sijui Kalonzo nini, oh sijui Mudavadi nini, sijui Weta nini, tunawaambia mutasema na mutachoka, kwa sababu sisi wenyewe tunajuana. We are not bound together because of opportunistic reasons. We are bound together because of our patriotic thinking and our direction we want to take for this country. That no Kenyan is free until every Kenyan is free.